Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa za waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kuondoka ndani ya CHADEMA tayari zimekifikia Chama cha Mapinduzi CCM. Na wengi mnafahamu msemaji ama katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ni yule anaitwa Humphrey Polepole. Kama kawaida yake hachelewi, ameshaibuka na jambo. Unajua anasema kitu gani? Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amemwambia waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kuwa alimueleza asingeweza kupata kazi ya kushauri chama chochote cha siasa kama angekuwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Polepole ametoa kauli hiyo saa chache tu baada ya waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kutangaza kujiondoa ndani ya CHADEMA kwa kile alichodai kuwa hakuna demokrasia ya kweli. Polepole ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter yafuatayo: Mzee, nilikuambia kazi ya ushauri hutaipata ukiwa nje ya CCM. Wenzako wanaotushauri na tunazingatia ushauri wao kwa sababu tunawaheshimu, ni wana CCM na kiitikadi tuko pamoja. Sasa umebaki bila itikadi, ile ni mali ya mtu, ni yake. Nilikuambia mwache, ona sasa unahama mara mbili. Bwana Polepole ana tweet: Mzee, nilikuambia kazi ya ushauri hutaipata ukiwa nje ya CCM. Wenzako wanaotushauri na tunazingatia ushauri wao kwa sababu tunawaheshimu, ni wana CCM na kiitikadi tuko pamoja. Sasa umebaki bila itikadi, ile ni mali ya mtu, ni yake. Nilikuambia mwache, ona sasa unahama mara ya pili. Sitaki niingie sana kwenye mawazo ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, lakini uwazi ni kwamba meseji yake inaeleweka sana kwamba wazee wa CCM wakishauri kitu wanasikilizwa na kuheshimiwa, si ndio bwana eh? Kwa sababu wako pamoja kiitikadi. Lakini huyu mzee Sumaye naye alikuwa CCM akaondoka, kwa hivyo akiwa nje ya CCM akiongea kitu hakuna kinachosikilizwa. Na kwa mantiki hiyo anasema nilishakwambia ile ni mali ya mtu na ni yake, kwamba CHADEMA ni mali ya mtu na ni yake. Nilikwambia mwache, ona sasa unahama mara ya pili. Polepole bwana. Anyway, sasa nilitamani kidogo nione maoni ya Polepole kwenye hiyo tweet yake, kitu gani ambacho watu wanamwambia ili tuweze kusogea katika tweet nyingine ambayo pia aliwahi kuitweet kumuhusu huyu mzee Sumaye alipotangaza tu kwamba amepigwa chini kule kanda ya Pwani upande wa CHADEMA. Sasa sikiliza, anaitwa Kati Karen anasema umekula lakini kaka, fanya ukae kwanza na ushushie Pepsi baridi, alafu ndo uje uandike tena hii comment yako, maana nina mashaka na hisi kama hizi ni akili za 101. Haya, Kazaroho anasema mkaribishe aje CCM kupata pumziko la kisiasa. CHADEMA ni mpera mpera tu, leo polisi, kesho mahakamani, kesho kutwa unaenda jimboni. DC anazuia mkutano, haijakaa sawa, OCD anakuweka ndani kwa kosa la kwenda wilayani bila kibali. Huku waweza kufanya siasa mjasiri na wenye pumzi. Anaitwa Kazaroho ndiye ambaye ana tweet, ana comment kwenye tweet ya Mheshimiwa Polepole. Alafu mwingine anaitwa Shedrack Richard anasema unafikiria CHADEMA ni kama CCM mnapitishwa. Okay. Sawa. Alafu Fatuma Karume naye aka Shangazi akaiona hii. Hebu nikupe ushauri basi Humphrey, tuone kama utauzingatia ushauri wangu. Hesabu is not your strongest attribute. Kabla hujatoa takwimu za CCM au serikali, wait experts. Haya. Miriam Shelutete anasema kimekuwa ni kama kikundi cha wahuni waliojitengenezea mirija ya kuvuna pesa. Yeyote atakayetaka kuwabadilishia utaratibu lazima wamuondoe. Life lile neno demokrasia na tamani lingeondolewa pale. Unaona? Alafu maskini Jeuri anasema kwani hakuna demokrasia ndani ya chama? Haujui nini maana ya demokrasia? Alafu Gomano anasema Polepole kwa vijembe hujambo. Bwana, hizo ni tweet tu kadhaa, comment za wadau kwenye Twitter kuhusiana na tweet hiyo ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kwenda kwa mzee Frederick SUMAYE. Lakini awali kabisa sasa, kabla hii ya leo SUMAYE kutangaza kujiondoa CHADEMA, utakumbuka alishindwa kwenye ule uchaguzi wa kanda ya Pwani, na alivyoshindwa Polepole aliiona akasema kumeshashindwa. Akamwambia kwenye tweet kwamba nimesikia mzee SUMAYE hata wenyekiti sijui wa kitongoji wamembwaga huko Pwani. Alipokuwa CCM tulimpa upendeleo waziri mkuu miaka 10. Mzee, nadhani muda umefika, huko hakuna mtu, mimi na wewe tunajua imetosha. Mwenzio amepumzika na muda wa kulea wajukuu nao. Polepole alimwambia kwamba nimesikia mzee SUMAYE hata wenyekiti sijui wa kitongoji wamembwaga huko Pwani. Alipokuwa CCM tulimpa kwa upendeleo waziri miaka 10, tena waziri mkuu. Mzee, nadhani muda umefika, huko hakuna watu, mimi na wewe tunajua imetosha. Mwenzio amepumzika na muda wa kulea wajukuu anao. Alafu akachukua picha ya Mheshimiwa SUMAYE na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa akaiweka pamoja, akiwa na maana kwamba mzee Lowassa naye alienda CHADEMA. Baadaye akaona huku sio, akarudi zake CCM kutulia. Kwa hivyo Polepole anasema kwamba mzee huyu mwenzake yeye ana muda wa kulea wajukuu, wala hata hakuna cha mpera mpera za CHADEMA wala mpero mpero. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia kwenye sehemu ya kutoa maoni. Toa maoni yako, ni muhimu sana. Kisha una like vile pale pale, ni muhimu sana sehemu ya kulike. Vile vile unapakua application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store kwa taarifa kama hizi na nyinginezo kibao.
Kwa kitendo hiki, labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo kwa mimi kuwa upinzani. Jambo jema, tuheshimiane na tuheshimu uamuzi na utu wa mtu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini itoshe kwa leo, maana mimi ni muumini wa ushindani katika siasa na muumini wa demokrasia ya kweli. Naamini CHADEMA ikiweza kusikiliza ushauri mzuri na kubadili taratibu fulani fulani wa namna ya kuendesha mambo ndani ya chama, bado naamini ni chama tunachoweza kukitegemea kutufikisha katika malengo makuu ya taifa letu. Lakini bila mabadiliko hayo itakuwa vigumu sana kutufikisha huko. Mwisho kabisa, nataka niwaambie ndugu zangu wana CHADEMA, mimi bado nawapenda sana na nina imani na hiki chama katika safari yetu ndefu ya kuleta mabadiliko chanya katika ujenzi wa demokrasia yetu. Hata kama sipo nanyi kwenye chama, lakini tuko wote katika kazi ya kujenga demokrasia. Napenda niwashukuru sana wanachama wote wa kanda ya Pwani ambao mlinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wenu na tukashirikiana vema kujenga chama chetu na demokrasia ndani ya chama. Najua wengi wataumia, lakini sina jinsi baada ya yaliyoamuliwa na wengi wa viongozi wenu, yaani baraza la uongozi la kanda, kwa niaba yenu. Biblia imeandika, rushwa huwapofua macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, maana walikuwa hawaoni tena na wakapotoa maneno ya wenye haki. Mimi binafsi nimewasamehe. Hebu aje kwenye kamati kuu yetu atupe yale ambayo angetaka tuyafanye. Nitakwenda na nitawaeleza kwa moyo mweupe nini kinachotakiwa kifanyike, au ACT au nani, chama chochote kikitaka kunitumia. Ndio maana nimeona niwe huru ili niweze labda nisaidie msingi wa demokrasia katika vyama mbalimbali. Okay. Kwa hiyo kwenda chama kingine si kosa, lakini mimi sasa dhamira yangu inaniambia hebu nipumzike kwanza, ni kama kuna chama kinachotaka sio kujiunga nacho, kukisaidia kwa ushauri ili niwe na nafasi ya kufanya hivyo. Kwamba nataka kujiunga na ACT ili nigombee urais mwakani, hiyo sio ya kweli.
Kwa sababu ACT hawajaja kuniambia wala sijakutana na mtu yoyote, lakini pia na mimi nataka nipumzike. Kwa hiyo hizo habari ni za mtaani kama ulivyosema. Swali moja gumu hapa. Ni nini kifanyike kama ungepewa nafasi ya kuitibu, kama ungeweza tuseme kama kuna matatizo CHADEMA, basi ni nini kifanyike ili matatizo hayo yaweze kupata tiba? Si ndio maana yake, ndio lengo la swali. Ni kuangalia tu yale maeneo yote yenye matatizo. Kitu kikubwa sana ni demokrasia na namna chama kinavyoongozwa. Kwa hiyo kama chama kinaongozwa vizuri kwa demokrasia, obviously mambo mengi yatatibika. Lakini kama sivyo, then kuna mambo mengi pia ambayo yatahitaji tiba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya na hiyo sio CHADEMA tu. Na hakika hata ungeenda CCM kuna mambo yatahitaji marekebisho, lakini matatizo yatapishana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.